Theodosia Juvenali Mtaengerwa.
Ndio.
Nina umri wa miaka 53. Ni mama niliye na familia. Jana tuliondoka Nkome mida ya saa 7:30 tunakuja huku Geita. Tulipofika pale porini, geti la pili, tulikutana na gari la mgodini, haya yanayokuwa na mafuta.
Fanya basi haraka.
Sisi tunakuja hivi na lenyewe linakata, yani ni njia ambazo zinakutana. Kwa hiyo gari likatugonga hivyo, gari likawa limeanguka chini, likazunguka ni kama vile mara tatu. Wengine walikufa pale pale, wengine walifia hapa hospitali. Mimi namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Niliumia uti wa mgongo, huu mkono wa kushoto na mguu nimepata jeraha, lakini nimehudumiwa, naendelea vizuri, na watu wa huduma wamenihakikishia kwamba nitapona na nitatembea vizuri. Pale mimi nilivyosikia tu ile kaa, nilifumba macho nikamuomba Mungu wangu, nadhani nilienda kiubavu. Gari hilo ni haisi, imeandikwa Fatuma. Jina moja tu huwa linatumika, Fatuma, Fatuma. Ni mwendo wa kawaida tu. Sasa lile la mgodini ndo sielewi sana kama lilikuwa na mwendo kasi, ila gari letu lilikuwa na mwendo wa kawaida. Naendelea vizuri, maana jana nilikuwa siwezi kuinuka hata hivi nilivyo, mpaka waniinue wanigeuze. Saa hizi naweza nikainuka peke yangu nikalala hivi ubavu, kama vile unaona nakunywa chai, lakini jana ilishindikana. Hata kule kushika mkono kumeza vidonge.
Mgonjwa wetu anaendelea vizuri toka alivyoingia hapa mpaka sasa hivi anaendelea vizuri na matibabu, ana uwezo wa kujieleza hata mwenyewe, yuko hapa. Na kwa kweli toka alivyoingia mpaka sasa hivi ana hali nzuri na tunamshukuru.
Dr. Pasco Mjuni Jumba, ninafanya kazi katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Geita. Jana iliweza kutokea ajali ambayo ilihusisha gari aina ya Hiace na gari ambalo kwa maelezo niliyopata ilikuwa ni gari ya GGM. Majira ya jioni jana tulipokea wagonjwa wanane pale katika jengo letu la dharura la emergency, ambako tuliweza kuwahudumia wagonjwa wote. Katika wagonjwa hao wagonjwa sita tuliweza kuwaruhusu kwa maana hali zao zilikuwa ni nzuri. Mgonjwa mmoja ambaye nimetoka kuzungumza naye muda sio mrefu alilazwa, na mgonjwa mmoja tulimpa rufaa ya kwenda Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi, maana alikuwa na shida ya kinywa. Kwa hiyo tulitamani aende kula aonane na mabingwa. Kwa mgonjwa huyu ambaye nimetoka kuzungumza naye alikuwa na malalamiko au alikuwa na tatizo la kuumwa na mgongo. Alipata majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili, lakini alikuwa na maumivu makali sana ya mgongo kiasi kwamba hakuweza kutembea jana. Lakini tulifanya vipimo ikiwemo x-ray ya uti wa mgongo na vipimo vingine vya uchunguzi mwingine. Hatukubaini kwamba alikuwa na mvunjiko sehemu yoyote ile. Kwa hiyo tulimweka kwa uangalizi wodini na atakapokuwa sawa tutamruhusu. Kuna wagonjwa ambao walifika tayari walikuwa wameshapoteza maisha. Walikuwa ni wagonjwa watatu na walikuwa ni miili mitatu na wote ilikuwa ni miili ya wanaume. Nao wengine nane ni kama nilivyoeleza kwamba sita waliruhusiwa, mmoja alilazwa na mmoja alipewa rufaa ya kwenda Bugando.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza.
Sana kwa kukamilisha miaka 5, na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.